Katika mchezo wa klabu ya Simba pamoja na Tabora United ambao ulipigwa Agosti 18, 2024, ambao mchezo huo ulimalizika Simba wakibuka washindi kwa bao 3-0. Katika mchezo huo bana, tuliweza kutazama kikosi cha Simba huku kikiwa na wachezaji ambao hatukuwaona wamesajiliwa. Maoni ya watu yalikuwa ni mengi sana. Tulimuona mchezaji akiwa katika upande wa sabu, Darwesh huyu, alafu mwingine ni Okechi. Katika wachezaji hao pia wakati kwenye warm up pia waliweza kuonekana, pia benchi waliweza kukaa vizuri kabisa. Na wachezaji hawa bana, watu walishindwa kuelewa kwa nini wapo hawana, imekuwaje kwaje hadi wakafika. Sasa kabla sija kujuza kipi kimetokea, hebu tutazame kwa nini wapo pale. Kumbuka katika msimu huu mpya kuna sheria ambazo zimeongezwa, zimebadilishwa, zimerekebishwa sheria za TFF, Tanzania Football Federation, wameweza kuongeza sheria, baadhi ya sheria. Sasa sheria kwa sasa ipo hivi. Kuna kipengele hapa katika sheria sasa kinasema hivi: klabu ya ligi kuu inawajibika kujumuisha wachezaji wasiopungua wawili kutoka katika timu zake za vijana kwenye orodha ya wachezaji 21 kwa ajili ya kila mchezo wa ligi kuu. Basi hii ndio ilivyo sasa sheria mpya iliyopo sasa. Yaani sheria mpya iliyopo sasa ndiyo ipo hivi kwamba klabu ya ligi kuu inahitajika iweze kujumuisha nyota wawili wa kikosi cha vijana aweze kuingia katika kikosi cha Simba. Haijalishi kama watamchezesha au hawatamchezesha, ila anatakiwa aweze kujumuishwa katika kikosi. Kwa hivyo ndio maana wachezaji hawa Okechi pamoja na Darwesh waliweza kuonekana katika kikosi hicho cha Simba wakati huu hapo, ambapo ni kutokana na kanuni zilizobadilishwa. Yaani ni kwamba mchezaji wa vijana wanatakiwa wawepo walau ili kusudi kama mambo yakiwa fresh basi waweze kupata uzoefu wa kucheza katika michezo ya ligi kuu. Hii ni moja kati ya kitu nzuri sana kwa upande wangu mimi naiona hii, kwa sababu endapo kama wachezaji hawa wakipata wasaa pia wa kucheza katika michezo mikubwa, basi inakuwa wao vyepesi kuweza kushare baadhi ya vitu. Na ndio maana kabla ya hiki kitu unapata kuona kuna baadhi ya wachezaji ambao wanasajiliwa nje kutoka katika timu za vijana. Kwa mfano naweza nikataja klabu ya Young Africans, tunakumbuka kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka hapo wamesajiliwa na, kwa mfano kuna mchezaji ambaye amesajiliwa na Wakiso Giants ya nchini Kenya, imemsajili kutoka klabu ya vijana ya Young Africans, naweza nikawataja hivyo. Kwa hivyo hiki ni kitu kizuri ambacho kitawapa uzoefu wachezaji hawa ambao mwisho wa siku soka letu litaendelea kutokana na kutengeneza vijana ambao pia wana uzoefu wa kucheza katika michezo mbalimbali, hususan katika upande wa ligi kuu, pia na uzoefu wa kucheza katika michezo ya vijana ambapo watapata wasaa pia wa kufanya makubwa katika ligi za vijana kutokana na kuwa na uzoefu wa kucheza katika timu kubwa. Kwa hivyo kuhusiana na maswali mengi kuhusiana na nyota walioonekana katika kikosi cha Simba, basi ndio hii hapa.